إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhadirun, watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Allah kipenzi chake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumekutana katika kipindi hiki bora cha baada ya swala ya magharibi katika sehemu bora ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala. Ni fadhila kubwa ambazo Allah ametuchagua sisi kuzipata kwa siku ya leo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llahi yatiluna kitaba Allahi wa yatadarasuna fima bainahum, kwamba hawakai watu ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah wakatenga muda wao kusikiliza maneno ya Allah wakafundishana mambo ya dini, isipokuwa watu hao uteremshwa utulivu katika nyoyo zao, huzungukwa na malaika, ufunikwa na rehma za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa wakati huu mfupi tuwe na sisi tunatakiwa rehma kwa hili tunalolifanya, bali tuwe tunaombewa msamaha vile vile na malaika waliotuzunguka, lakini vile vile azituze na kuzitia utulivu nyoyo zao zetu kama alivyotuahidi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nimefurahi kuona nyuso ambazo tulionana nazo nyuso hizo katika kipindi cha Ramadhani. Wallahi ni wakati mzuri sana kwangu mimi binafsi kuwaona tena ndugu zangu wa Masjid Obeid au wakazi wa Mwanza, tukiwa tunabadilishana ufahamu na uelewa wa maneno ya Allah tabaraka wa taala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ningelipenda tuzungumzie maudhui inayosema makanatu sahabati fil islami wa fadluhum, nafasi ya maswahaba katika Uislamu na ubora wao. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini yetu ya Uislamu wana nafasi gani? Lazima Muislamu ujue hilo, kwa sababu usipolijua hilo waweza ukadanganyika na madanganyo ya aina yoyote kuhusu sahaba hawa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuna haki ya kutambua nafasi yao hawa maswahaba, lakini vile vile tuna haki ya kuelewa ubora wao hawa maswahaba. Je, hawa maswahaba na wengineo katika wanadamu ambao wakupata hii suhba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wana daraja sawa mbele ya Allah tabaraka wa taala au kuna tofauti? Hii ni haki yetu kujua kama Waislamu. Kwa kubwa moja, kwa sababu hawa maswahaba ndio walonukuu na kutuletea mfumo wa dini mpaka ukatufikia leo sisi tukiwa tunaswali, tunafunga, tunatoa zaka, tunakwenda hija, tunawatendea wema wazazi wawili, tunatendea wema majirani, tunapendana Waislamu kwa Waislamu, tunawahurumia wagonjwa, tunawahurumia wanyonge. Haya yote tumepata mafundisho haya kupitia kwa nani? Kwa maswahaba kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna haki kubwa ya kuwajua hawa watu, maana twasikia tu maswahaba maswahaba, wale wengine wasema hao si lolote si chochote, na wengine wasema hapana, hawa wana hadhi yao katika dini hii ya Uislamu. Tutaona namna gani Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam watatufundisha kuhusu hii jili au hiki kipindi walichoishi hawa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuletwa hapo ulimwenguni, kama inavyofahamika kwamba yeye amezaliwa katika siku ya Jumatatu, katika Katika ripoti iliyokuwa sahihi, iliyokuwa karibu na usahihi, amezaliwa siku ya Jumatatu mwezi 12 mfungo 6. Pamoja ziko tarehe nyingine ambazo zinazungumzia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akrabu ila sawabi na ambayo inatajwa sana ni hii ya Jumatatu ya mwezi 12 mfungo 6 kama huu ambao tunao sasa hivi. Ni mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliozaliwa, ambao mwezi huo uliswadifu na kuambatana na kipindi kile cha kuvamiwa Al-Kaaba kwa ajili ya kwenda vunjwa. Mkumbuke hii Al-Kaaba ambayo watu wanakwenda kufanya tawafu na watu wanakwenda kufanya hija na mambo mengineyo katika manasiki la haji, ilifikia kipindi maadui wakaidhamiria kwenda kuivunja, ambaye mmojawapo kipindi chake ni bwana mmoja anaitwa Abraha. Huyu alikuwa ni gavana katika sehemu za Yemen ya sasa huko. Yeye alijenga kanisa kule Yaman. Alipojenga kanisa, yeye dhamira yake ilikuwa ni kuwaondoa Waarabu na wengineo kuelekea Maka kila mwaka kwenda kufanya tawafu. Kwa nini watu wa Maka wapate sharafu hii? Kila mwaka wale wanatoka kusini, wale wanatoka kaskazini, wale wanatoka magharibi, wale wanatoka mashariki, watu wanakusanyika Maka. Maka ikawa ni ummul qura, ndiyo kitovu cha miji yote na vitongoji vyote. Jambo hili liliwachukiza watu wa pembezoni. Mmoja wao akawa ni Abraha ambaye aliazimia kujenga kanisa katika miji ya Hadhar al-Mauti, sehemu za Yemen, kwa lengo la kuwaondoa watu kwenda Maka kuja Yemen. Alipojenga kanisa lile, akatokea Mhijazi mmoja ambaye anatoka miji ya Maka, akenda jisaidia ndani ya kanisa lile, kwamba mwajenga kanisa la nini, kama mtu ambaye alikuwa na chuki zake kwa distabu wale watu wa kule. Taarifa zilipomfikia Abraha kwamba kuna kijana kutoka sehemu za Hijazi ndio alofanya uchafu huu, maana baada ya kujisaidia alafu akapaka kwenye kuta mule kwenye kanisa. Abraha ndipo alipoazimia kwamba huyu na wengineo wanajidai na kujiinua kwa sababu wanaringia ile nyumba pale ambayo wamewekewa na Allah tabaraka wa taala, watu wote waelekee pale. Kwa hiyo mimi nachukua majukumu ya kwenda kuivunja. Ndipo alipoandaa jeshi kubwa Abraha, jeshi hilo likiwa ndani yake kuna tembo wakubwa na yeye akiwa na tembo mkubwa zaidi kumpanda kwa lengo la kwenda kuivunja Al-Kaaba. Lakini walipofika karibu na Hijazi, karibu na Al-Kaaba, wanaiona wale tembo kila wakishungwa waende kuvunja Al-Kaaba, wanagoma kwenda, wanageuka, wanakurudi. Abraha anang'ang'ana na jeshi lake kuwasukuma, lakini wanageuza kurudi. Wanaporudishwa kwenda Yemen, wanaenda zao kama kawaida. Wakifika mbele wanaona kwa nini tushindwe, tumeshafika, wanageuza. Kwa hiyo ikawa ni kugeuzwa kugeuzwa mpaka Allah tabaraka wa taala alipotuma jeshi lake, ambayo suala ile amelizungumzia katika surati Al-Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake, hivi uoni namna alivyowafanya Mola wako watu wa tembo? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, kwani hakufanya vitimbi vyao ni katika upotevu, havina faida? Wa arsala alaihim tayran ababil, na akawapelekea jeshi la ndege na vijiwe vikiwaangukia, akiwapelekea jeshi la ndege makundi makundi, tarmihim bihijaratin min sijil, ambao ndege wale waliwatupia vidongo vya motoni. Kila kidongo kinachomwangukia mtu au tembo kinaingia, kinatoka na nyuma, kinapasua kila kitu. Walipigwa vidongo vile. Wale ndege walikuwa wanabeba vidongo vitatu vitatu. Kidongo kimoja kiko mdomoni, kimoja amekishika kwenye kucha huku na chingine kiko huku. Na kila kidongo kina mtu maalum. Wakiachia hivi basi yule kapigwa, yule kapigwa, yule kapigwa, watu wamekufa. Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allah tabaraka wa taala alivyowamaliza pale akawafanya kama ni majani yaliyotafunwa tafunwa na yakatemwa, yani walitapanyika kwa vidonge vile. Sasa hapa pia mtu waweza ukajifunza ukaona kwamba Kidongo kidogo ambacho chabebwa na ndege. Ndege ana uzito gani wa kuchukua dongo mpaka limwangukie mtu limharibu na kumuua? Kuonyesha kwamba uwezo wa Allah tabaraka wa taala ni mkubwa. Nzi au mbu aweza kakuua bila shaka, Allah akiwa amemtuma. Walillahi junudu samawati wal ardi, Allah ana majeshi ardhini na mbinguni. Lakini kubwa ambalo tunalizungumzia kuhusu kisa hiki ni ndio kipindi hicho wakati nyumba inataka kuvunjwa ile Kaaba, ndio kipindi ambacho Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na yeye alizaliwa kipindi hicho. Mwanadamu bora kabisa kuliko wanadamu wote duniani, na nyumba bora kabisa kuliko nyumba zote duniani. Mwanadamu bora anazaliwa siku hiyo, na nyumba bora kuliko nyumba zote inahifadhiwa na Allah tabaraka wa taala siku hiyo. Ziliswadi kibora kwa kibora. Ndio kipindi ambacho mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa. Alipofika miaka 40 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa taala alimtimiliza kuwa yeye ni mtume wa kubeba risala na ujumbe wa Allah tabaraka wa taala kuwafikishia walimwengu. Akachukua risala ile kama ilivyokuwa maarufu katika vitabu vya tarehe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akienda kwenye Jabal Hira kwa ajili ya kutafuta njia sahihi ya kumwabudu Allah. Hajaletewa wahi wala hajaletewa maelekezo, lakini ana ghira ya kutaka kujua kwamba huu ulimwengu hivi uko hivi hivi tu umetokea wenyewe, hakuna ambaye anauongoza. Ilikuwa anatamani hivyo, na alikuwa akifuata mafundisho baadhi wanasema ya Nabiiullah Ibrahim, kufuata tauhidi, kulindwa na Allah tabaraka wa taala katika ushirikina. Siku moja yuko katika njia ya kumtafuta Allah tabaraka wa taala katika Jabal Hira, ndipo alipojiwa na malaika Jibril. Alipokuja Jibrili kwa mara ya kwanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuja full Jibril, hakuja kama baada ya wakati mwingine alikuja kwa sura ya kibinadamu. Jibrili alikuja kwa umbile lake la kimalaika siku hiyo, siku ya kwanza, na anakuja kujitambulisha alivyoumbwa na Allah tabaraka wa taala. Ana mbawa 300 na ngapi? 360. Waqad sadda al-ufuq, ameziba pande zote za anga. Huyo ni anga unamwona yeye na mbawa zake 360. Kwa mara ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona kiumbe huyu wa maajabu, alipata mtikishiko, alipata hofu, akarudi zake nyumbani mbio mbio akitetemeka, huku akimwambia mke wake Khadija kipindi hicho, zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni, fazammaluhu, kwamba nifinikeni nguo, kitetemeko kimekuwa kikubwa. Mama Khadija anamwambia kuna nini kwa? Anamwambia mimi nimeona kiumbe, sielewi kiumbe cha vipi. Umekionaje, kiko vipi vipi? Akamwelezea, akamwambia mimi hapa mjini na ibnu ammi yangu anaitwa Waraqatu bin Naufal. Huyu mzee ni mtu mzima sasa hivi. Huyu mzee ana habari nyingi za watu wa kale. Twende tukamzungumzie, huenda akawa anajua ni nini leo ulichokiona na kilichokupata. Wakatoka yeye na mke wake Khadija mpaka kwa ibnu ammi wa Khadija Waraqatu bin Naufal. Kufika akawa anamuuliza, haya Muhammad leo na nini? Anamwambia nimeona kadha kadha kadha. Anamwambia dhalika namus, huyo ni malaika huyo. Huyo malaika huyo ilikuwa pia akimjia Musa, akimjia Isa, akimjia Ibrahim. Usiwe na shaka, wewe kijana una jambo zito sana. Natamani kipindi hicho ndugu zako wakija kutoa hapa Maka ningelikuwepo. Mtume akashtuka, kwani mimi kutakuja tolewa hapa Maka na ndugu zangu? Amwambia hakuna mtu ambaye anapewa kheri hiyo utakaopewa wewe isipokuwa atafanywa uadui, na wewe ndugu zako watakuja kufanyia uadui. Wewe ndugu zako watakuja kufanya uadui. Na yale yale aliyosema Waraqat bin Naufal ndiyo hayo hayo wakati Muhammad sallallahu alaihi wasallam akieneza dawa pale Maka, ndugu zake Makuraishi walimfanyia uadui mpaka mwisho wakafanyaje? Wakamtoa Maka. Hiyo ndio sunna ya makafiri wanapofikiwa na mtume wa Allah tabaraka wa taala, wanafanya vitimbi vya kutaka kumuua, wanataka vitimbi vya kumzuia asiteneze dawa, vya kumfukuza mpaka kwenye miji. Ndivyo hivyo hivyo yalimpatikia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume Muhammad katika kazi yake hii, baada ya kupewa dawa, Ikawa analingania watu wa pale Maka, wale rafiki zake wa mwanzo mwanzo wale, akawa analingania, anamwambia mimi bwana nimeamrishwa niamrishe watu wafanye hivi, nimeletwa hivi na hivi, na wakanyeni na watu na mabaya hivi na hivi. Watu wa kwanza kuwaonya na kuwaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni watu wake wa nyumbani. Wa andhir ashirataka alaqrabin, Allah alimwambia waonye na kuwatadharisha na maovu watu wako wa karibu. Na hii ni sunna kwa kila mwenye kujua na sunna ya kila mtu ambaye anaufahamu katika jambo la dini. Kwanza aanze na watu wake wa karibu, asiende huko kunufaisha watu, lakini huku kwake yeye kuna nini? Kunaungua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoambiwa hivyo, alienda kwenye sehemu moja inaitwa Jabal Safa, akapanda, akawaita koo zote za watu wa Maka, akawaambia hivi, mwaweza mkaniamini yale ninayowaambia kwamba naona kuna jeshi linataka kuvamia Maka, mtaniamini? Watu wakasema sisi hatuwezi kuacha kukuamini kwa sababu huja tufanyia urongo hata siku moja. Kwa hiyo hata leo ukituambia tutakuamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi mimi ni mtume wa Allah tabaraka wa taala nilioletwa kwenu ili niwaokoe na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Kama kamkanyaga nyoka mkia hapo. Akasimama nduli Abu Lahabi akamwambia, tabban laka ya Muhammad, alhadha jama'tana, umekatikiwa wewe Muhammad, ili ndio tukusanyia sisi. Sisi twajua njooni, njooni kuna jambo la maajabu, kumbe hujatuambia wewe kwamba umepewa utume. Nani akupe wewe utume Muhammad? Wewe umekatikiwa. Na hili neno kukatikiwa lilikuwa ni tusi kubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwanzo wa uzazi wake alizaa watoto wa kiume, hao kina Abdullahi, kina Qasim, alafu wakafuatia mwisho mwisho kina Ibrahim. Lakini watoto wake wote wa kiume walikuwa wakizaliwa wanafariki wakiwa wachanga. Na Waarabu wao wanaona, na ndivyo ilivyo, kwamba nasaba inawekwa na mtoto wa kiume kwa sababu ndiye anonasibiana na wewe moja kwa moja, na watoto wake wakizaliwa pia watanasibiana na wewe moja kwa moja. Lakini mtoto wa kike unomzaa, watoto wake watakuwa na nasaba nyingine. Sasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mtoto wa kiume anozaliwa anakufa, kila mtoto wake wa kiume akizaliwa anakufa, wa kike wanabakia. Wale wa kike wakijaolewa, wajukuu zake wale watakuwa na nasaba nyingine, watu wajinasabisha na Muhammad. Ndio maana akachagua tusi hilo Abu Lahabi kumtusi Muhammad ili kumtia machungu kabisa, akome katika kutangaza kwake kwamba yeye ni mtume wa Allah tabaraka wa taala, akamwambia tabbal laka ya Muhammad. Lakini angalia Allah tabaraka wa taala namna anavyomlinda mtume wake na kumsimamia. Allah tabaraka wa taala akashusha sura nzima ya kumkreshi Abi Lahabi na kumtusi zaidi. Akashusha tabbat yada Abi Lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Umekatikiwa wewe Abu Lahabi na umeangamia kabisa. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, mali yake haitomsaidia wala alichokichuma. Sayasla naran dhata lahabi, atauingia moto mkali mno. Wa mra'tuhu hammalatal hatab, si yeye pekee tu bali hata na mke wake ambaye alikuwa akikusanya kuni. Fi jidiha hablum min masad, katika shingo ya mwanamke huo kulikuwa na kikamba kimefungwa kwa ule ushambenga na ule ushapukuna ule wanasema Swahili. Saa yoyote yeye atakapatia habari za Muhammad na kumuudhi Muhammad. Kwa hiyo akabashiriwa yeye Abu Lahabi na mke wake wote kuingia motoni. Kwa hiyo wao ndio waliokatikiwa, sio Muhammad. Muhammad ametajwa kwenye Qur'ani, mtajo wake mpaka leo unaendelea, sifa zake mpaka leo Allah amezihifadhi. Wa innaka la'ala khulqin adhim, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Utachezea na Muhammad? Kwa hiyo uliokatikiwa ni wewe Abu Lahabi, maana wewe na watoto wako na familia yako kama hawatosilimu nyote mtaenda motoni. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekiwa gadi nzito na Allah tabaraka wa taala kwamba asihuzunike kwa kuambiwa tabbal laka ya Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na dawa yake akiwa na hali nzito. Wa mwanzo mwanzo katika kumwamini ni marafiki zake kama kina Abu Bakri.
Abubakar akawa ni mtu wa mwanzo, wakaja kina Ali, wakaja kina Bilali, wakaja na wengineo wakaingia katika. Lakini sasa kumwamini Muhammad na kuifuata dawa ya Kiislamu ikawa ni jambo la siri kwa siri, kwa sababu wanaogopa kwamba wakijulikana wamemfuata Muhammad basi wengineo ni dhaifu, watadhalilishwa zaidi na kutezwa zaidi. Ikawa dawa inaenda siri kwa siri ndani ya miaka mitatu pale Maka, mpaka Allah tabaraka wa taala akajamwambia mtume wake sasa, fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikina. Sasa imefikia wakati wa kuitangaza dhahiri dawa, tangaza, dhihirisha kile ulichoamrishwa na achana kuwapaka mafuta wala kuwasikiliza hao washirikina na watu waovu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotangaza dawa hadharani sasa na kufanya baadhi ya matukio ya Kiislamu hadharani, lakini jambo hilo lilikawa linawakosti zaidi wale walikuwa wanyonge wakimfuata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amepata wafuasi ambao ndio wale tunawaita masahaba. Allah tabaraka wa taala amewazungumzia hawa katika aya nyingi tu. Miongoni mwa aya ni ile ilikuwa katika surati Al-Anfal aya ya 64. Allah anamwambia Muhammad, ya ayuhan nabiyyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. E Muhammad, Allah anakutosha, usitafute kinga kokote, Allah anakutosha. Wa man ittaba'aka minal mu'minina, na vile vile wale wanakufuata katika waumini, yani wale maswahaba zako. Allah tabaraka wa taala alimchagulia Muhammad, akujichagulia maswahaba, akujichagulia wafuasi. Allah aliwateua wafuasi wa Muhammad ili wamgadi na wamsikilize na kuisambaza dawa. Kwa hiyo akachagua, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya kwamba Allah aliangalia katika nyoyo za waja akawachagua mitume kwamba ni viumbe bora kuliko wote. Akaangalia kwenye miezi akachagua Ramadhani ni mwezi bora kuliko yote. Akachagua katika maswahaba au katika wanadamu akamchagulia maswahaba akafanya ni bora kuliko wengineo. Kwa hiyo lazima tujue kwamba maswahaba wana fadhila kubwa, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ndio aliowapa taufiki ya kuzaliwa katika kipindi kile na kuwepo kipindi cha Muhammad na wakamkubali. Kwa sababu ni kazi nzito kumwamini mtume. Waweza ukaiona kama ni nyepesi kwamba mtu kaishi na mtume kwenye zama moja lakini hakumwamini mpaka amekufa hali ya kuwa kafiri. Jamani, si matakwa ya mtu haya moja kwa moja, bali wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Taufiki ya Allah pia ina nasaba kubwa katika hilo, bali ndio inamuongoza mtu kufuata haki na kuiacha haki, ni taufiki ya Allah. Kwa hiyo hawa walipewa taufiki na Allah kumfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala si katika ujanja wao. Kwa hiyo si mijitu ambayo ilienuka tu huko ikasimama. Allah hawezi kumchagulia mtume wake watu waovu, watu ambao ni wajinga wasioweza kuhimiliana na mafundisho ya dini na kuyafikisha vizuri, akawafanya ndio maswahaba wa mtume wake, isipokuwa taufiki yake iliona kwamba hawa wanamsaidia Muhammad na dawa yake itafika mbali, ndio maana wakateuliwa wale. Angalia ili ujue kwamba Allah tabaraka wa taala aliwachagua maswahaba ili wafanye suhba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia katika aya hii anavyosema, lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasula ulaika humus sadiqun walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haja mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah anawasifu maswahaba kwamba mafukara wa Maka ambao walihama kutoka Maka kwenda Madina kwa sababu walitolewa kule Maka kwa ajili ya kumnusuru Allah tabaraka wa taala, wakaziacha mali zao, wakaacha wake zao wengine, wakaacha majumba yao kwa lengo la kutafuta fadhila za Allah na radhi zake. Wayansuruna Allaha wa rasula, na kwa lengo la kuinusuru dini ya Allah tabaraka wa taala na kumnusuru mtume wa Allah tabaraka wa taala. Watu waliacha mali zao, watu waliacha wake zao na watoto wao. Mmoja wao alikuwa ni Abdurrahman ibn Auf, mmoja wao ni Mus'ab ibn Umairi. Hawa ni vijana chipukizi waliochipukia pale Maka wakiwa na mali nyingi, mali nyingi kabisa, matajiri, vijana kabisa. Lakini lilivyokuja suala kwamba watu wanatoka kukimbia Maka kwenda Madina, na wao waliamua kutoka kwenda Maka kutoka Maka kwenda Madina, lolote na liwalo. Na ni kweli walivyokuwa wanatoka, hali ya kuwa wamekusanya mali zao watoke nazo, Makuraishi wa Maka wakawazuia, wakamwambia stop, mwatoka na mali hizi mlizozichuma Maka mkazitumie sehemu ambazo hamkuzichuma. Chagueni moja katika mawili, ima mtoke nyinyi mali mziache, au mbakie nyote nyinyi na mali zenu mfanye shughuli zenu kama kawaida Maka. Hatujawafukuza sisi, ni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo hamwezi kutoka na mali hapa. Maswahaba kwa kuwa wana dhamira ile ya kuinusuru dini ya Allah tabaraka wa taala, wakaona wamchague Allah na mtume wake na waache nini? Waache mali zao. Ikawa ni sababu ya kufilisika, mali zote zikabakia pale Maka. Wakatoka wao tu na nguo walizovaa kumfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale alipofika Maka, Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatengeneza udugu kati ya watu wa Maka na Madina. Lengo lake wale watu wa Madina wenye nafasi wawasaidie ndugu zao wa wapi? Wa Maka, ambao wameacha mali zao na mambo yao kule Maka. Kutokana na upendo wa maswahaba wale wa Madina, kutokana na kumkubali mtume na kuukubali Uislamu, ilifikia mtu anamwambia ndugu yake wa Makka, mimi nina viunga vingapi? Vitatu vya mashamba huko, na mashamba yangu matatu, moja liko juu kidogo ya mlima, jingine liko nini, jingine liko bondeni. Ila bondeni bondeni naona zuri kwa sababu pana unyevunyevu, mimi nitakupa lile, twende nikakuonyeshe mipaka, wewe uchukue lile. Ilifikia mpaka lile ambalo haliwezekani kwenye maisha ya kawaida, mtu kumwambia mwenzio kwamba mimi nina wake wanne, twende nikupitishe kwenye wake wangu, yule utokemuona wampenda, mimi nimpe talaka, wewe umuoe. Yawezekana hayo? Eh? Hata kama mtu ampenda vipi, hata kama ni rafiki yako vipi, hata kama ni ndugu yako vipi, huwezi kumwambia maneno hayo. Lakini watu waliojaliwa na dini katika nyoyo zao walidiriki kuwaambia hivyo, na maandishi yameandika mpaka leo. Na mpaka leo wanapozungumzwa tuwasema radhiyallahu anhu. Ni haki kusema hivyo kwa sababu walifanya mambo ambayo binadamu wa kawaida mwingine hakuweza wala hatoweza kwa kipindi chetu hiki. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akamsifia mtume, maswahaba wa mtume wake, na akawaelezea kwamba walifanya juhudi kubwa katika kuinusuru hii dini. Ndugu zangu katika imani, walitoa vitu ambavyo mwanadamu wa kawaida mwingine hawezi kutoa kumpa mwenziwe. Si hayo tu, lakini ukiangalia katika surati Tauba aya ya 100, Allah tabaraka wa taala pia amewazungumzia masahaba, wema wao na ubora wao na nafasi yao katika hii dini. Anasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirina walansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abadan dhalika al-fawzu al-azim. Wasabiquna al-awwalun, wale walioshindana wa mwanzo, min almuhajirina wal ansar, katika watu wa Makka waliohama kwenda Madina na wale wa Ansar wale wanusuru wenzao wa Makka. Walladhina tabauhum biihsani, na wale waliowafuatia hao kwa wema, radhiyallahu anhum, Allah tabaraka wa taala amewaridhia. Waradhu anhu, na yeye na wao wamemridhia Allah katika yale aliyowapa. Allah amewaridhia yale walioyatenda. Huwezi kupata radhi za Allah, huwezi kupata radhi za Allah, lazima kuna juhudi ambazo ulizionyesha. Haya ni maneno ya Allah kuwaelezea maswahaba kwamba amewaridhia. Wafikiri walikuwa wakilala kama tunavyolala, wafikiri walikuwa wakizusha kama tunavyozusha, wafikiri walikuwa wakifanya upuuzi kwenye ibada kama tunavyofanya. Huwezi kupata radhi za Allah. Allah aseme tena kwa kinywa kipana waziwazi, radhiyallahu anhum.
Hakuna awezaye kuondoa hilo kwa maswahaba, hakuna. Hata aje vipi, huwezi kutafuta kifutio ukaifuta aya hii kwamba ikasomwa radhiyallahu anhu ukasema hiwahusu maswahaba, itakuwa ya muhusu nani? Wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar walladhina tabauhum biihsanin radhiyallahu anhum wa radu anhu. Ni maswahaba ndio walioshindana katika khairi, ndio walioshindana katika kuinusuru hii dini. Allah amewaridhia, wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar, na Allah amewaandalia pepo yenye kupita chini yake mito. Wameandaliwa pepo, Allah amewaandalia pepo kwa zile juhudi walizozifanya katika kuifikisha mbali dini hii. Allah alijua kwamba Muhammad atakufa na maswahaba wake watasimamia dini, kama ambavyo tutaona baadhi ya maswahaba namna walivyosimamia ufikishaji huu wa dini mpaka imetufikia leo sisi. Lakini leo tumekuwa wafundi sana sisi wa kuwatukana maswahaba ambao Allah tabaraka wa taala amewaridhia. Wanazuoni wanasema mtu mwenye kumtusi swahaba amekuwa amertadi katika Uislamu. Ukimwona mtu amtukana swahaba au kikundi cha watukana maswahaba, basi hao ni murtadina, kwa sababu wanapingana na aya hii ya 100 katika surati Tauba. Wala usipate tabu. Angalia suratu Tauba namba 100 aya inavyozungumza, alafu mtizame kikundi kile au kiangalie kikundi kile au mtu yule ambaye anamtukana sahaba, alafu ujiulize wewe kama mwanadamu, Allah alikupa akili timamu, je, Allah na huyu anaowatukana maswahaba ni nani anojua zaidi? Huku Allah anasema radhiyallahu anhum, huku anasema kwamba Aisha ni mzinifu, Abubakari alirtadi, Omari alikuwa ni fedhuli, hivi na hivi. Sasa tushike maneno ya Allah aliyotuumba au tushike maneno ya hao wapiga porojo ambao dhamira yao ni kuchafua Uislamu? Wewe una akili timamu mwanadamu, na akili timamu. Kama bado wayumbishwa mpaka leo kujua nafasi ya swahaba katika hii dini, walioteuliwa na Allah tabaraka wa taala kumfuata Muhammad, taufiki ya Allah iliwaangukia. Yawezekana kuzaliwa wewe wakati huu ni bora zaidi kuliko ungezaliwa wakati wa Muhammad. Huenda wewe ukawa miongoni mwa wale waliomkataa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hawa jamaa katika kipindi kigumu, lakini walimfuata Muhammad na kumwamini na kumwelewa na kusimamia yale ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa kutoka kwa muumba wake tabaraka wa taala. Hizi ni baadhi ya sifa, lakini sifa ziko nyingi kwenye Qur'ani. Ukiangalia katika surati Muhammad pia wamesifiwa, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Ni maswahaba. Muhammad ni mtume wa Allah na wale waliokuwa pamoja nao katika maswahaba, ashiddau 'ala al-kuffar, walikuwa wakali, walikuwa na nguvu kwa makafiri. Ruhamau bainahum, walikuwa wakisikitikiana na kuhurumiana wao kwa wao. Tarahum sujadan, tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Utawaona wakati wote wao wako katika ibada ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala kwa kutafuta radhi zake. Hawa ni maswahaba ambao baadhi ya watu wanawaona kwamba wameharibu dini. Tutakujaeleza kwa nini makundi hayo yanasema hawa maswahaba wameritadi na wameharibu dini. Wana malengo yao. Malengo yao si Uislamu, malengo yao ni kuuchafua Uislamu. Huu Uislamu una maadui wengi sana. Huu Uislamu una maadui wengi. Bali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana maadui wengi. Maadui wa nje ya Uislamu na maadui waliojipenyeza kwa vilemba vya Uislamu, lakini kwa lengo ni kumwangusha Muhammad na Uislamu wake. Ndio hayo makundi mnayoyasikia katika jamii zetu kwamba Aisha mzinifu, Abubakari alirtadi, Omar ni fedhuli na mengineyo katika hayo. Wakati huko Allah tabaraka wa taala amemtakasa Aisha, amewasifu Omari na Abubakari na wengineo, lakini wao wanapinzana na Mungu. Yani wao wanajua qul Allahu ya'lamu am antum, je, Allah anajua zaidi kuliko Au wao wanajua zaidi kumshinda Allah tabaraka wa taala? Jawabu ni kwamba hapana, isipokuwa wao wamedhamiria. Uislamu huu unapigwa vita sana. Muhammad alipigwa vita na dini aliyoileta pia inaendelea kupigwa vita. Kwa hiyo kuna makundi ambayo yamejipenyeza yako ndani yakijinasibisha na Uislamu, lakini hayana Uislamu. Kwa sababu mtu gani anakuwa ni Muislamu ambaye anapingana na aya iliyokuwa wazi? Mtu gani ambaye anaitakidi Uislamu na anafedhulikia wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wamebashiriwa kheri na wametakaswa katika kitabu kitukufu? Utagundua kwamba kuna malengo ambayo yamejificha nyuma yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alioishi na hawa maswahaba. Allah tabaraka wa taala ndiye aliowaumba hawa maswahaba. Tumeona Allah namna alivyoelezea katika baadhi ya hizi aya tulizozitamka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alioishi nao. Angalia katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu ta'ala anhu, akielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu maswahaba wake, anasema khairu ummati qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya wakati ni wakati wangu. Karne ni miaka mingapi? Khairu karni imekuja katika baadhi ya riwaya, bora ya karne ni karne ile nilioishi mimi, miaka 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake anaelezea kipindi chake chote kile alichoishi mpaka swahaba wa mwisho kufa, kipindi kile ndio kipindi bora kuliko vipindi vyote duniani vilivyofuata. Kwa nini anasema khairu karni karni, kwamba bora ya karne au khaira alquruni karni, bora ya karne ni ile kipindi nilichoishi mimi cha zaidi ya miaka 100 ndani yake. Maana miaka 100 mtume hayupo. Mtume ameishi miaka mingapi? Ya utume ameishi 23. 10 wapi? 23 wapi?
10
10 wapi?
Madina, 10 Madina,
Ikhtalafa ulama, hawa Madina au Maka. Tunataka sahihi. 10 wapi?
10 Madina, 13 Madina, 13 Maka, 10 Madina,
13 Maka, 10 wapi? Madina. Kwenye miaka 100 ukitoa miaka 23 inabaki mingapi?
77.
70 na? Hiki ni kipindi ambacho swahaba wa mwisho anakufa. Ndio maana akasema khairul quruni karni, kipindi bora kabisa ni kipindi kile cha wakati wangu ndani ya miaka 100 ile. Sasa kipindi hicho chote ilikuwa amekihesabu nini kwamba ni bora wakati maswahaba walirtadi, au mtume hakuelezwa na Allah kwamba swahaba wake watartadi baada ya kuondoka yeye, mpaka akajizungumzia maneno ambayo hayaendani na waki. Yaingia akilini hayo? Hayaingia akilini. Kwa sababu gani? Allah amemsifu mtume, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumzii porojo kwa matamanio yake, anachozungumza kiko right kutoka katika maelekezo ya Allah tabaraka taala. Hata kuzungumza khairul quruni karni, kwamba wakati bora ni ule wakati wangu uliokuwa ndani ya miaka 100, maana yake yeye na swahaba wake ndio kipindi bora kuliko vipindi vyote vilivyofuatia baada ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba maswahaba walikuwa na nafasi kubwa katika dini hii, walikuwa na nafasi kubwa katika kumgadi na kuelezea na kufikisha dawa hii kwa walimwengu. Wale wanotukana itakuwa wana malengo yao, wana sababu zao ambazo zimejificha nyuma ya pazia. Lakini vile vile katika hadithi aliyopokea Abi Sa'idi Al-Khudri qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tasubbu ashabi fawalladhi nafsi biyadihi law anfaka ahadukum mithla uhdi dhahaban ma adraka mudda ahadihim wala nasifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anatahadharisha kwamba msiwatusi swahaba wangu, msiwatukane swahaba wangu, na hapa kwa Allah tabaraka wa taala, lau mmoja wenu nyinyi mnawatusi maswahaba, lau mmoja wenu atatoa sadaka iliyokuwa na ukubwa kama mlima Uhudi. Kwa hapa kwetu Tanzania tunasema kama mlima gani? Kama mlima Kilimanjaro. Mtu akatoa sadaka mali zake zikawa na wingi huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma adraka mudda ahadihim wala nasifa, hawezi kufikia thawabu za kibaba kilichotolewa na swahaba wala nusu ya kibaba thawabu zake kilichotolewa na swahaba. Maana yake sisi hata tuwe na mali zilizokuwa ni nyingi kama mlima Kilimanjaro, alafu tuamue kuzitoa sadaka, mtu aamue kuitoa sadaka mali yote na wingi wake wote, lakini thawabu atakazozipata afikii thawabu za sahaba aliotoa nusu kibaba. Nusu kibaba, sio kibaba, nusu kibaba. Sawa sawa na kilo ngapi nusu kibaba? Kibaba kimoja kilo ngapi? Kilo 2.5 takriban. Nusu kibaba kilo moja labda na robo hivi na gram kadhaa. Hizo ndio zitolewe na swahaba sadaka. Alafu mimi na wewe mmoja wetu atoe sadaka zilivyo na wingi wake kama mlima Kilimanjaro. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thawabu za huyo aliyotoa nusu kibaba ni nyingi sana kuliko thawabu za huyo aliyotoa mali kama mlima Kilimanjaro. Hii inakufundisha nini kichwani mwako? Hii Muislamu inakujengea nini kwenye kichwa chako? Inakujengea kwamba sisi hatuwezi kuwa sawa na maswahaba maadamu walimwamini Mtume na walipigana pamoja na Mtume kuinusuru dini hii, wakajifunza na wakatenda yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamini. Kwa sababu gani? Haingii akilini Allah hawatakie radhi alafu walikuwa ni wakosaji. Haingii akilini. Ni vitu viwili ambavyo vinakinzana, sawa sawa na usiku na mchana kukutana. Yani Allah amtakie kiumbe wake radhi kwamba amemridhia, atangaze hivyo, alafu kiumbe yule kumbe ameenda rongi baada ya Mtume Muhammad kufa. Hili laingia akilini kweli? Basi itakuwa Allah ni wa mchongo, sio Allah sahihi. Lakini taala Allahu an dhalika, Allah yuko mbali na hayo. Allah yeye ni yuko right, bali wanadamu na vikundi hivi ni wako katika malengo yao ya kupotosha walimwengu. Na kweli wanapotoshwa watu kwa sababu si hawataki kusoma watu, si hawataki kukaa kwenye majalisi alkhairi kama hizi. Wewe wafikiri vikao hivi kama watu wangelikuwa wanadumu kukaa wangesikia mengi na wakajua mengi. Linapotajwa kwa mitaani jambo kama hilo, anajua hawa ndo wale tulioambiwa. Lakini kama mtu saa yote wakimbizana na dunia, umeanza kukimbizana na dunia tokea alfajiri, umeamka mapema wakimbizana na dunia mpaka jua limekuchwa, pia labda uipe roho chakula chake sasa cha mawaidha na kumtambua Mola wake mlezi, pia bado mtu yuko mbio, lazima utadanganywa. Na kweli kuna watu fundi wa kudanganya, aweza akakupangia mipango na taratibu za mazungumzo akakuteka, kwa sababu wewe usijifunzi kwa njia yote dini yako. Hujifunzi kwa kukaa darasani kusoma, wala hujifunzi kwa kukaa kwenye mihadhara na madarasa kusikiliza. Kwa hiyo unakuwa ni mwepesi kutekeka na watu kama hawa ambao wamedhamiria dhamira mbaya. Ndugu zangu katika imani, makanatu sahaba fil Islam adhima wa fadluhum inda Allahi jalilun. Nafasi ya maswahaba katika dini yetu hii wana nafasi kubwa sana, lakini vile vile fadhila zao mbele Allah tabaraka wa taala, wana fadhila kubwa Allah tabaraka wa taala anazowapa. Itoshe kule kutakiwa radhi, itoshe. Kuna fadhila kubwa kwa mja kama akaambiwa Allah tabaraka wa taala amemtakia radhi, amemuia radhi. Kuna fadhila zaidi ya hizo. Sisi tuwafanya matendo yote haya tunayoyafanya ya kheri kwa lengo za kutafuta nini? Radhi za Allah. Ndio kikubwa, hakuna chengine. Mtu anasimama usiku, na wakati mwingine mtu anasimama kiamu laili kukiwa ndani kuna mbu wanamng'ata, lakini bwana mtu kanata asimama. Mtu anaacha chakula chake akafunga. Kwa nini anafanya hivyo? Anatafuta radhi za Allah. Sasa wenzetu Allah amewaridhia wazi, sisi tumuomba Allah na sisi aturidhie, lakini wenzetu wametangazwa na twazisoma aya hizi usiku na mchana, radhiyallahu anhu wa radhu anhu, tunazisoma usiku na mchana kuonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala ni mwema na wenzetu hawa amewatakia radhi kutokana na jitihada zao.
Watu wamepoteza viungo vyao, watu wamepoteza mali zao, watu wamekimbia miji yao kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah tabaraka wa taala. Hivi hawa watu kwa hilo kunakosekana haki gani ya kutakiwa radhi na Allah? Kwa sababu leo twaswali hapa kwa juhudi za maswahaba walizozifanya kubeba dini hii, taufiki ya Allah ilivyoangukia, kisha juhudi zao wametufikishia. Na wale wanaowatusi maswahaba, wale lengo lao ni kuvuruga haya mafundisho yaliyofundishwa, kwa sababu kama swahaba waambiwa ni kafiri ameritadi, maana yake alichokuletea katika mafundisho ya swala yatakuwa sahihi? Maana yake itakuwa swala umeletewa na kafiri, maana sio mfumo sahihi unaoswali. Vile vile swaumu unayofunga haitakuwa sahihi vile ulivyofundishwa, kwa sababu aliyokuletea mafundisho yale ni swahaba kutoka kwa Mtume, na swahaba yule ni kafiri. Vile vile hija, yani lengo lao ni kuleta balbala na zalzala katika safu za Waislamu, kuwaonyesha Waislamu kwamba haya, huu mfumo mliouzoea wa ibada zenu sio. Angalia watu walivyokuwa na hikma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana na Wafursi, alipambana na Warumi. Kipindi hicho ndio dola kubwa katika ulimwengu. Kwa hiyo hawa wote walikuwa wakiomba dua mbaya baada ya Muhammad kusambaratisha hizi tawala na Uislamu kutawala katika ulimwengu. Kwa hiyo wengine wamekuja kwa milango ya nyuma wakijiingiza kwenye Uislamu kwa lengo la kurudisha zile zile tawala zao za zamani. Lakini sasa watajitangazaje hadharani kwamba sisi twampiga vita Muhammad na twapiga vita Uislamu? Hawatofanikiwa. Kwa sababu dini hii unapoipiga vita hadharani na unapoipiga vita siri ni sawa sawa, kwa sababu iko kwenye hifadhi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo walidhani kwamba wakiingia kwenye mikono ya Waislamu wakajifananisha na wao ni Waislamu, itakuwa wepesi kuwaangusha tawala, kwa sababu kuangusha dini maana yake nini? Ngusema haya mafundisho yameletwa na makafiri. Wewe waswali, watu wa tashahudi hivi, ashhadu an la ilaha illa Allah. Hii hadithi iliyotoa tashahudi hii umeipata wapi? Nimepokea Uthman ibn Affan, kuna hadithi kwenye Bulughul Marami au kwenye Sahih Bukhari amesema. Uthman nani bwana? Uthman kafiri, alirtadi baada ya kufa Mtume. Sasa kama waambiwa hivyo kwamba yule aliyokuletea swala la kuleta tashahudi kwenye swala ni kafiri, utaifuata hadithi yake alisimulia? Maana yake itakuwa mwaacha Uislamu wenu wa sahihi pole pole, mwisho mwajatoka kabisa, mwaacha mafundisho ya Uislamu, hamjulikani, mko baina ya wenye kurtadi na baina ya Waislamu, hamjulikani mko wapi, na Uislamu hamna wakati huo. Kwa hiyo watu wana mbinu kubwa, wameanzia mbali malengo yao hayo kwa lengo la kudhoofisha haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walishindwa kumfesi Muhammad moja kwa moja, walishindwa kufesi Uislamu moja kwa moja, wakafesi mafundisho na wale waliomzunguka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale Waswahili wanasema ukitaka kuangusha mbuyu basi ichimbie hii mizizi yake midogo midogo iliyoshika. Uchimbia huu mzizi wa huku unakata, unaenda uchimbia ule kule unakata, unachimbia ule unakata, mpaka ile mbuyu mkubwa linabakia lina hangi tu, halina nguvu. Hapo ukilifanya hivi lafanyaje? Zenda zake. Ndio hawa maadui wa Uislamu hawakumweza Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumfesi, hawawezi, kwa sababu mapambano yake yatakuwa ni makubwa. Ndio maana wakaanza kukata hivi vijimizizi, watakwambia kwamba mke wa mtume huyu alizini, wake wa mtume hawa si katika ahlul baiti, sijui hawa maswahaba walirtadi. Maana yake wanavunja vunja vile vimizizi vya pembeni nini, mwisho wa yote waje kuambia kwamba wahai aliletewa Ali hakuletewa Muhammad. Maana yake sasa wanaliangusha lile jibuyu, tayari washaliangusha. Wakati huo fikira zile wameshazipandikiza kwenu nyinyi Waislamu kwamba maswahaba waliritadi, wake za mtume si katika watu wa nyumba ya mtume wala sio katika watu wema. Maana yake atakuwa Muhammad ana hangi, hana sehemu yote ya kugadiwa na mtu yoyote. Wakilisukuma sasa ile Muhammad tujibuyu laanguka, maana halina sehemu ya kushikia. Ndio hapo waambiwa kwamba wahai huu wa utume alikuwa ni wa Ali, au kuwa wa Muhammad. Muhammad alifanana na Ali. Wakati Jibril analeta wahai kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alichanganyikiwa, hakumjua Ali ni yupi wala hakumjua Muhammad ni yupi. Ndipo alipochukua maamrisho ya Allah akambandika Muhammad badala ya kumshushia nani? Ali alayhi salatu wassalam. Angalia fikra.
Wanaanza mbali, wanaanza mbali watu sasa. Wanaanza mbali. Ala kulli hal, lazima mjue nafasi ya sahaba waliobeba dhima ya hii dini. Lazima mjue. Lazima mjue thamani yao. Kama Allah tabaraka wa taala amewasifu hivyo, mimi na wewe kipi kinachotupelekea kuwakashifu au kusikiliza maneno ya ovyo yanayotoka kwa wale ambao hawana nia njema na dini hii, wala hawana nia njema na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, akielezea namna ya maswahaba wake alivyokutana nao mpaka wakakubali dawa hii na kushika mafundisho yale na kuyatawanya kwa walimwengu wengine. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ikhtarani wa ikhtara ashabi faja'alahum ashari waja'alahum ansari wa annahu sayaji'u fi akhiri zamani qaumun yantaqisunahum ala fala tunakihuhum ala fala tankihu ilayhim ala fala tusallu ma'ahum ala fala tusallu alayhim alayhi halatil la'na. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ambayo ameisimulia Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume anasema Allah tabaraka wa taala aliniteua mimi kuwa mtume. Baada ya kuniteua mimi kuwa mtume, wakhtara ashabi, akanichagulia maswahaba, watu wa kuniunga mkono. Faja'alahum ashari waja'alahum ansari, wengine akawafanya ni wakwe zangu, mimi nimewaozesha na wao wameniozesha. Wengine amewafanya hivyo Allah, mimi nimewaozesha na wao wameniozesha. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna Allah alivyompa nguvu. Hii ni taufiki ya Allah, haikuwa ni jambo tu la kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoangalia wale maswahaba zake wa mwanzo mwanzo, wale wakubwa, akaona hawa ni watu ambao mashaallah imani zao ziko juu, ili niwazidishe kuwashika, basi nioe kwake au mmoja nimwozeshe. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwozesha nani? Swahaba gani alimwozesha mtoto wake kwanza kabla ya Ali ni nani? Uthman bin Affan. Huyu Uthmani Mtume alijua kwamba huyu ni mtu makini, atakuwa na msaada mkubwa, ili niwe karibu naye zaidi, nimpe jiko katika watoto wangu. Akamwozesha mtoto wake wa kwanza nani? Mtoto wa kwanza aliozeshwa Uthmani wa Mtume ni nani? Ruqayya binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwozesha Ruqayya. Akakaa na Ruqayya, akakaa na Ruqayya akiwa yeye ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni sahaba wake. Alivyokufa Ruqayya radhiyallahu ta'ala anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwozesha tena Uthmani mtoto wake mwingine wa kike. Nani? Ummu Kulthum. Asante. Akamwozesha mtoto wake Ummu Kulthum. Uthmani akakaa naye, akafa naye. Alivyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ningelikuwa na binti watatu ningekuozesha. Lakini kipindi hicho ilikuwa tayari binti yake ameshamwezesha nani? Ali, Aisha. Nani? Fatima, shamwezesha Ali, na Zainab naye pia alikuwa na mume wake. Kwa hiyo akamwambia, ningelikuwa na binti mwingine ambaye hana mume ningekuozesha binti wangu watatu. Kwa nini anasema hivi Mtume? Anajua ile nafasi ya Uthmani katika Uislamu na katika kuinusuru dini ya Allah tabaraka wa taala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye alioa kwa maswahaba wake. Alioa kwa nani? Kwa Abubakar Siddiq. Alimuoa Aisha radhiyallahu ta'ala anha, na ni mke kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni mke mdogo peke yake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuoa kujiolelea olelea kama tunavyojiolelea sisi. Mtume alikuwa aoa kwa malengo, na ndio maana utaona wake zake karibia wote eji yao ni 50 kwenda juu, karibia wote isipokuwa Aisha. Vikongwe wengine wana miaka 65, wengine 70, ndio awaoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa haoi kwa matamanio ya kukidhi nafsi yake kama makafiri wanavyosema kwamba Muhammad alikuwa aoa sana, apenda wanawake.
Mtume hakuoa kwa sababu ya kustarehesha mwili wake. Hivi mtu anaopenda mke au wa kikongwe cha miaka 70, miaka 65. Mtu anaopenda wake akikata mti apanda mti, kigori baada ya kigori, mwanamwari baada ya mwanamwari. Wewe angalieni wale wanaoa sana na kuacha, utaona tafuta mitambo waswaswa, kwamba katoa mtambo aingiza mtambo zaidi ya ule ule utoka. Huyo ndio utajua kwamba huyu kweli apenda wanawake. Lakini mtume alikuwa wa vizee au kwa malengo kwamba yule anatoka kabila fulani, nikioa kabila lile, wale watu wa kabila lile nitawapata, wataingia kwenye Uislamu. Yule atoka kwenye kabila lile, kabila lile nikioa kwao wataniamini mimi kwamba, na ndivyo alivyofanya kuoa. Au kina Safia bint Huyai ibn Akhtab, Myahudi asili yake, alitekwa yeye na baba yake. Baba yake alikuwa ni kiongozi katika Mayahudi. Katika vita vya Khaibar alitekwa Safia bint Huyai. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa kwa sababu huyu ni mtoto wa kiongozi kule. Nikioa huyu kule wazazi wake na ndugu zake watanikubali na wataingia. Wengine waliingia kwenye Uislamu kwa sababu ya ndoa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaozesha na alioa baada ya kuwaona hawa ni watu makini. Lakini leo ndio hao hao wanaotukanwa kwenye mitandao, kwenye vitabu, kwenye media na sehemu nyinginezo kwamba hao walirtadi. Yaingia akilini hiyo kwamba kuna malengo mabaya katika hayo. Kwa hiyo Mtume anasimulia, anasema Allah aliniteua mimi kuwa mtume na aliwateua maswahaba wawe ni wasaidizi wangu, na akawafanya wengine wawe ni wakwe zangu, na akawafanya wengine wawe ni wasaidizi wangu. Wa annahu sayajiu fi akhiri zaman, Mtume anasema najueni kwamba itafika mwisho wa ulimwengu, kaumun, watakuja watu yantakisunahum, ambao watakuja wafedhehesha na kuwadhalilisha maswahaba wangu. Ala, jueni na kutanabai, fala tunakihuhum, watu wa sampuli hiyo wanaowatukana na kuwafedhehesha swahaba zangu msioane nao. Haifai kuoa katika kikundi kinachotukana maswahaba wala kuozesha. Mtume anasema fala tunakihuhum, msioane nao watu wa sampuli hiyo. Akaendelea tena akasema ala, jueni, fala tankihu ilaihim, msiowe kwao. Ala fala tusallu ma'ahum, jueni kwamba msiswali nao kwenye misikiti yenu wala kwenye misikiti yao. Ala, jueni na kutanabai, fala tusallu alaihim, msiwaswalie wanapokufa watu wa sampuli hiyo, wacheni wakazikane wenyewe huko. Watu wabaya ambao wamekuja kupunguza na kufedhehesha sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaihi halati laana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu hao wamehalalikiwa na laana ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini wasipate laana? Allah anasema radhiyallahu anhum wa radu anhu, wao wanasema irtaddu ba'da mauti nabii sallallahu alaihi wasallam, wanakinzana na Allah. Kwa nini wasipate laana ya Allah? Kwa hiyo wenye kufanya hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu hao wana laana kubwa. Allah tabaraka wa taala atuepushe na hayo. Yaqulu Abu Zur'a, idha ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa'lamu annahu zindiq. Abu Zur'a anasema ukimwona mtu kazi yake ni kuwatukana na kuwafedhesha maswahaba, basi jua kwamba mtu huyo ni zindiki, nafiq. Lianna ar-rasula haqqun indana, kwa sababu mtume ni haki, ni kweli kwetu sisi. Wal Qur'anu haqqu, na Qur'ani ni haki, anasema Abu Zur'a. Wa innama adda ilaina hadha alqur'ani wasunna ashabu rasulillah, kwa sababu waliotuletea Qur'ani na waliotuletea sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ni kina nani? Ni maswahaba wa Allah, maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama mtu anawatukana hao, anawafedhesha hao, maana yake anafedhesha nini? Anaifedhesha Qur'ani na anaifedhesha nini? Sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu sisi tusingejua sunna wala tusingejua Qur'ani isipokuwa ni taufiki ya Allah kuwafikisha hawa maswahaba kutuletea sisi. Mtume hakutuletea sisi hii moja kwa moja, bali yeye aliwafundisha maswahaba na maswahaba wakabeba wakapelekea watu, wakapelekea watu mpaka ikafika kwenye jili yetu leo. Kwa hiyo vitu hivi vimekuja kupitia watu hao. Kwa hiyo Abu Zur'a anasema ukimwona mtu oh, walirtadi hao wote, hao si lolote si chochote, wewe sema mnafiki tu huyo, zindiki huyo, hana lolote, Unafiki na ukafiri unamkereketa kwenye moyo wake, lakini amevaa vazi la Kiislamu. Jua wazi kwamba wala usipate tabu kwamba hili kafiri hili limevaa vazi la Kiislamu, lakini moyoni limeficha nini? Limeficha ukafiri. Kwa sababu gani? Allah anazungumza hivi, wewe unazungumza hivi. Tumshike Allah, tukushike wewe. Hili kafiri tu hili, kama walivyozungumza baadhi ya wanazuoni. Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo. Ndugu zangu katika imani, nafasi ya maswahaba ni kubwa sana katika Uislamu, bali fadhila zao na heshima zao mbele ya Allah tabaraka wa taala ni kubwa na ziko wazi. Ukisoma Qur'ani utaiona imejaa nafasi zao katika Uislamu, namna walivyopigania dini hii. Ukisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona nafasi yao, heshima yao na fadhila zao mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ukija huko kwenye hadithi za Bwana Mtume ndio hadithi wala haraja nyingi kupitiliza kwamba Allah tabaraka wa taala aliwateua maalum kumsaidia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi. Taka kwa kumalizia tuangalie namna sahaba huyu Abu Bakr Siddiq. Abu Bakr Siddiq baada ya kufa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio aliopata ukhalifa wa kuendeleza gurudumu lile la Uislamu. Abu Bakari katika moja ya mambo ambayo yamemzungumza katika jambo kubwa miongoni mwa mambo makubwa ni suba yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi kirefu. Lakini katika wale almubasharuna biljanna alashara sita, Abu Bakari radhiyallahu ta'ala anhu ndiye aliowasilimisha na kuwaingiza katika Uislamu. Huyu Abu Bakari anawaambiwa ni jibtu Quraish, kwamba ni sanamu la Kiquraish. Wale almubasharuna biljannati alashara, mmoja wao akiwa ni Uthman ibn Affan, wameingizwa katika Uislamu na Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa amri ya kutoka Maka kwenda Madina, aondoke Maka, walimzunguka maadui kutaka kumuua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad alipokabidhi mali za watu kwa Ali pale nyumbani, maana pamoja na uadui waliokuwa wakimfanyia, lakini hawakuona mwaminifu katika Maka isipokuwa Muhammad. Mali zao walikuwa weka kwa Muhammad. Na kweli alionyesha uaminifu mkubwa. Wakati anaondoka, ameamrishwa aondoke, akampa Ali mali ya kila mmoja, hii ya mzee fulani, mali hii ya fulani, mimi naondoka, wewe lala hapa kwenye kitanda changu, mimi naondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka, akatoka, Ali juu anaelekea wapi? Akafika katika nyumba ya Abu Bakari wakati wa mchana, ambayo sio kawaida ya mtume kutembelea majumbani wakati huo. Abu Bakar akashtuka, Muhammad, si kawaida kutembelea mtu wakati huu, kuna tatizo gani? Anamwambia nataka nijue kwanza humu ndani mna nani, maana nina habari nataka nikwambie. Anamwambia waliokuwemo humu wote ni wanangu, ni wanao, zungumza, hakuna tatizo. Akamwambia nimeamrishwa mimi niondoke leo Maka. Haya, waelekea wapi mtume? Anamwambia naelekea huko ambako Allah atanielekeza. Maneno yake Abu Bakari ilikuwa ni machache tu. Anamwambia as-suhbata bi abi wa ummi ya Rasulullah, naomba niwe pamoja na wewe, niwatoe fidia ya wazazi wangu, niwe pamoja na wewe ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ajal, twende. Angalia mazingira. Wakati huo Maka kumetangazwa kwamba atakayeleta kichwa cha Muhammad akiwa hai au akiwa amekufa anangamia 100. Na Abu Bakari bonasi hiyo ameisikia na anaijua kwamba huko ninakokwenda lazima kutakuwa na watu wanofuatilia kukipata kichwa cha Muhammad ili wapate utajiri wa ngamia 100. Ngamia wekundu kipindi hicho ndio walikuwa na thamani sawa sawa V8 ya wakati huu moja. Lakini Makuraishi wametoa 100 kwa yule ambaye atamleta Muhammad akiwa hai au akiwa amekufa. Hebu angalia ni dhaja ya aina gani iliyotambakaa pale Makka. Vijana walipanga ratiba kwamba nyinyi msituingilie katika upande wetu wa mashariki, nyinyi nendeni magharibi, Sisi tuacheni huku, watu wanne sisi wenyewe tutakuwa huku. Na wale wakule wanasema hatutaki mtu kuja huku, tunataka sisi wenyewe. Na wa mashariki na kila mmoja wamepanga. Yani walizunguka pande zote za dunia kuweka ulinzi kwamba ihakikishwa Muhammad amepatikana akiwa hai au amekufa, watu wapate utajiri. Si wajua tena vijana, ukitangaza bingo kwa vijana basi kila mmoja anachangamkia bingo hiyo. Wakati huo Abu Bakari ni Siddiqi anamwambia Mtume, asubata bi abi wa ummi ya Rasulullah, naomba niwe na wewe Mtume katika safari ya kifo au kubakia hai. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia ajal, nimekuruhusu. Abu Bakari baada ya kuruhusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia sana. Alilia sana kwa furaha, kwa sababu ana furaha kwamba kama Mtume sallallahu alaihi wasallam atauawa, basi tarehe itamwandika kwamba alikuwa pamoja na Abubakari radhiyallahu ta'ala. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam atasalimika, basi tarehe nayo itamwandika kwamba Mtume alisalimika kwenye hijra akiwa pamoja na nani? Na Abu Bakr Siddiq. Na kweli tarehe iliwamka hivyo. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani, illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ikiwa hamtumnusuru mtume, ikiwa hamtumnusuru dini ya Allah tabaraka wa taala, tayari mbona Allah alishamnusuru mtume wake. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini, pale makafiri walipomtoa Maka akiwa yeye na mwenziwe wawili. Mwenziwe ni nani? Abubakar. Hii ni moja ni katika manaqib Abi Bakari, katika mambo ya kumsifu Abubakari. Allah tabaraka wa taala anasema alipotolewa Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka, aliambatana na mwenziwe wakiwa wawili. Sasa hao wanaomtukana Abubakari sijui hapa wanamweka nani? Mpaka washangaa. Mpaka washangaa, hao watu wana malengo gani? Mbona mambo yako mepesi, yako wazi? Au ni yale yaliyojificha nyuma ya dhamira zao? Illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ikiwa nyinyi hamtomnusuru Muhammadi, tayari Allah alimnusuru pale makafiri walipomtoa akiwa mmoja ya wawili na mwenziwe, pale walipokuwa katika pango. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan, pale aliposema kumwambia mwenziwe usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Allah yuko pamoja nasi. Kwa sababu walipoondoka pale nyumbani kwa Abubakar, Mtume na Abubakar walielekea katika pango, lakini hawakutembea katika zile njia za kawaida. Waswahili wanasema walikwenda kwenye njia zile za panya ambazo wale mahadui hawakujua kuweka mitego kule. Walipoenda mpaka wakafika kwenye pango wakaingia. Walipoingia kwenye pango ikawa wako chini hivi, mlango wa kuingilia uko juu. Sasa walikaa pale kwenye pango, wale watafutaji wakawa wanafuatafutizisha nyayo, wakaenda wakaenda mpaka wakaona kama kuna njia imeingia kule pango. Wakaja mpaka pale wakawa wamesimama kwenye ile pango, lakini sasa hawaamini, tundu hii yaweza kaingia mwanadamu. Abubakari hapo ndipo alipoanza kusikitika na kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume mmoja pale akizamisha kichwa tu macho yake chini atatuona. Akamwambia, ma dhannuka bi annahu thalithuhuma Allah, wewe unadhana gani kwamba wao ni wawili na watatu wao ni Mwenyezi Mungu? Sisi hapa tupo ni wawili, lakini Allah yuko pamoja nasi, hakuna ambaye anaweza kuangalia akatuona. Walikaa pale karibia siku tatu mpaka watu wakawa wamechoka. Huyu ni Abu Bakr Siddiq. Kutokana na muda wetu hatuwezi kuyazungumza yote, lakini yako mengi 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 mengi. Kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko kwenye maradhi ya mwisho ambayo ndio uhai wake ulikuwa unatoweka, ilifikia wakati ikawa hawezi kwenda kuswalisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia watu, muru Aba Bakrin falyusalli binnas, kama ilivyokuja katika Sahihi Bukhari, mwamrisheni Abubakari awaswalishe watu, mwamrisheni Abubakari aswalishe watu, mimi siwezi kuja kuswalisha. Wanawazuoni katika kuisherehesha hadithi hii wanasema hii ilikuwa ni ishara ya kwamba Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ataondoka duniani, maana yake khilafa itakuwa ya nani? Kwa Abubakari. Kwa sababu maswahaba wote walikuwepo. Ali alikuwepo, Uthmani alikuwepo, Umar alikuwepo, Amir ibn Jarrah alikuwepo na wengineo walikuwepo. Lakini alimwambia muru Aba Bakrin yusalli bin nas. Ishara Mtume alimwashiria Abubakari kwamba akiondoka yeye awe ndo khalifa. Lakini hilo halitoshi. Siku moja alikuja mama mmoja, pia kisa hiki na hadithi hii kwenye Sahihi Bukhari. Alikuja mama mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kujauliza maswali. Alipouliza yule mama baadaye akasema, Mtume akamwambia ukija mwakani utakuja uliza mengine. Mama yule akamwambia, je, nikija mwakani ikiwa haupo? Je, mwakani nikija haupo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ikiwa umekuja sipo, basi mwendee Abubakari atakujibu maswali yako. Hiyo pia ikawa ni ishara ya nini? Kwamba Mtume kama atakufa basi Abubakari atakuwa nini? Ni khalifa. Kwa hiyo zile dhana kwamba Ali amepokonywa ukhalifa na Abubakari na Umari, hizi ni dhana potofu, ni yale yale. Kama watu hawayaamini maneno ya Allah, wataamini maneno ya Mtume. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Hawayaamini kwamba Allah amewatakia radhi maswahaba, wataamini maneno ya Mtume. Kwa hiyo hii wala hiumizi, lakini tujue tu kwamba maswahaba wana nafasi kubwa katika dini hii, wana fadhila kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, na hakuna aliyodhulumiwa katika uongozi. Tusidanganywe, hakuna aliyodhulumiwa. Ishara zote zinaonyesha kwamba Abubakari ndiye khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ilikuwa mambo mengi Mtume anayoyafanya yanaashiria kwamba Abubakari ndio kiongozi baada ya kuondoka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na karama zake atujalie tuwe tunasimamia heshima za maswahaba, tuwe tunafahamu fadhila za Allah alizowapa maswahaba na walimwengu wengine, na tuzikiri kwamba hizo tukienda kinyume na mafundisho ya Qur'ani, ndiyo hapo wanaposema kwamba yoyote anayotukana maswahaba ni kafiri. Maana yake kwamba ukiwatukana umeitukana Qur'ani kwamba imesema urongo. Unapoitukana Qur'ani maneno ya Allah, maana yake umemtukana nani? Umemtukana Allah, kwamba Allah hajui, ni khain. Fadhila ilikuwa ya mwingine, yeye anawasifu wengine. Ndio maana maswahaba wengi au wanazuoni wengi wanasema yoyote mwenye kuwatukana maswahaba ni kafiri, kwa sababu nasi ya Qur'ani iko wazi kwamba Allah amewatakia radhi. Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo yote. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.